Habari na karibu tena katika kipindi hiki cha Afya Imara kwa Ujenzi wa Taifa. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Dr. Emmanuel TZ, ni kusihi kusubscribe uwe wa kwanza kupata nakala mbalimbali za afya na uweze kujifunza mengi namna gani ya kuweza kujikinga na maradhi yatokanayo na upungufu wa kinga mwilini na maradhi ya kuambukizwa. Karibu sana katika kipindi hiki. Leo nitaongelea kuhusu tatizo au ugonjwa wa mifupa na maungio. Karibu, ungana nami mwanzo mwisho. Mifupa ni muhimu sana katika mwili wako. Mtu yoyote huweza kupiga hatua kwa sababu ya mpangilio wa mifupa ulio ndani ya mwili wake. Katika umri mdogo, kiwango cha mifupa mipya kutengenezwa ni kikubwa sana kuliko kiwango cha mifupa inayokufa. Lakini mambo huwa kinyume katika umri mkubwa. Kiwango cha mifupa kufa huwa ni kikubwa sana kuliko kiwango cha mifupa inayotengenezwa. Hii huelezea kwa nini kuna umuhimu wa kutumia virutubisho vinavyojenga mifupa katika umri mdogo na virutubisho vinavyotunza na kuhifadhi mifupa katika umri mkubwa. Magonjwa ya mifupa ni mengi sana, lakini hapa tutaangazia kwa ufupi baadhi ya magonjwa ya mifupa. Yapo magonjwa yanayotokana na umri kuongezeka, lakini pia kuna magonjwa ya mifupa katika umri mdogo. Rickets ni ugonjwa wa mifupa unaosababishwa na mifupa ya miguu kupinda. Ni ugonjwa unaowapata watoto wengi kwa sababu ya kukosa madini ya calcium na vitamini D. Watoto wengi ndio waathirikao na ugonjwa huu wa matege. Osteoporosis ni ugonjwa wa mifupa ambapo mifupa huwa milaini sana na kuweza kuvunjika wakati wowote. Watu wenye umri mkubwa ndio huwa katika hatari kubwa ya kukumbwa na ugonjwa huu wa osteoporosis. Mtu mwenye ugonjwa huu hupatwa na tatizo la mgongo kupinda. Mara nyingi utamuona akitembea huku ameinama kwa sababu mifupa ya mgongo wake huanza kuvunjika. Magonjwa ya maungio na mifupa. Arthritis ni ugonjwa wa maungio ya mifupa ya binadamu. Ugonjwa huu hutokana na kuwepo kwa tatizo fulani katika maeneo ya maungio ya mifupa. Arthritis ni mkusanyiko wa magonjwa zaidi ya 500 yanayohusisha maungio ya mifupa. Katika video hii nitaelezea aina chache hivi za magonjwa ya maungio ya mifupa. Osteoarthritis. Osteoarthritis ni ugonjwa wa maungio ya mifupa unaotokea pale cartilage inaposagika na kupoteza ubora wake. Hali hii husababisha mifupa inayokutana kwenye maungio kusagika moja kwa moja na kusababisha maumivu makali ya mifupa. Watu wenye umri mkubwa na wenye unene mkubwa huwa katika hatari kubwa ya kupata aina hii ya ugonjwa wa maungio ya mifupa. Wanawake ndiyo hupata ugonjwa huu zaidi kuliko wanaume. Ugonjwa huu hushambulia zaidi mikono, magoti, nyonga, shingo na upande wa chini ya mgongo. Huambatana na maumivu makali katika joints. Joint hukaza hasa unapoamka asubuhi ama baada ya kukaa kwa muda mrefu. Pia husababisha shida katika kutembea na wakati mwingine joint kuvimba na kuonekana nyekundu na zenye joto unapozigusa. Huanza taratibu, lakini maumivu huongezeka kadri na muda unavyoongezeka. Rheumatoid arthritis. Aina hii ya ugonjwa wa arthritis hutokea pale kinga za mwili zinaposhambulia maungio ya mifupa. Kuna wakati kinga za mwili hushambulia sehemu fulani ya mwili, tatizo linalojulikana kama autoimmune. Kinga hizi hushambulia utando unaofunika maungio ya mifupa na kusababisha mifupa inayozungukwa na utando huu kusagika na cartilage kupoteza ubora wake kabisa. Rheumatoid arthritis huathiri mwili wote. Madhara yake hufikia kuathiri mapafu na mfumo mzima wa upumuaji, macho, ngozi, mdomo na tezi ya mate, moyo, damu na mishipa ya damu. Ugonjwa wa gauti. Gauti ni ugonjwa unaosababisha kuvimba kwa maungio ya mifupa na kusababisha maumivu makali sana. Huwapata zaidi ya wanaume wenye umri wa miaka 40 na 50 kuliko wanawake, japo wanawake wanapokoma hedhi huwa katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu Wa gauti. Ugonjwa wa gauti hutokea kama matokeo ya kujikusanya kwa uric acid kwa wingi kwenye maungio ya mifupa. Ikumbuke kuwa uric acid ni uchafu unaotokana na kuvunjwavunjwa kwa chakula aina ya purine ndani ya figo na kutolewa nje. Kama uric acid itashindwa kutolewa nje, hujikusanya chini ya ngozi inayozunguka maungio ya mifupa na kusababisha ugonjwa wa gauti. Tiba ya magonjwa ya mifupa. Magonjwa ya mifupa kama nilivyoeleza hapo awali ni hatarishi hasa kwa watu wenye umri mkubwa, ambapo kiwango cha mifupa kufa ni kikubwa kuliko kiwango cha mifupa inayotengenezwa. Kwa kutumia Arthroextra, Zamino, Nguzo Joint pamoja na Pure and Broken. Dawa hizi ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa mfumo wa vyakula na matunda ambavyo vimewasaidia watu wengi sana kuweza kutatua changamoto hii ya mifupa na maungio. Kwa siku ya leo nitaishia hapa katika kuelezea tiba ya magonjwa ya mifupa. Unaweza kunishushia comment hapo chini ya hii video ili niweze kujua nini ambacho kinakusumbua au una uzoefu gani katika changamoto hii ya mifupa. Unaweza kutoa comment hapo pia watu wengine wakajifunza kupitia wewe. Na kama unasumbuliwa na tatizo lolote la mifupa na unahitaji tiba au kutatua tatizo lako, wasiliana nami kupitia namba zifuatazo: 0767 59 56 44 au 0621 21 78 32. Popote ulipo, huduma yangu itakufikia. Kipindi hiki tupo katika kipindi cha punguzo kubwa la bei. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na changamoto za mifupa, ndio wakati wako wa kuagana na maumivu makali unayoyapitia. Wasiliana nami ili niweze kukupa huduma popote ulipo. Huduma itakufikia bure kabisa bila gharama yoyote ya usafirishaji. Asante na kwaheri. Kama ni mara yako ya kwanza, subscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata nakala mbalimbali za afya na uweze kujielimisha na kujifunza zaidi.